Lakini pia tumekuwa na wakati na nafasi nzuri ya kuwa na ziara ya kufanya ukaguzi na kuangalia maendeleo ya ukarabati wa nyumba na majengo mbalimbali ya serikali ambayo yako chini ya au yanasimamiwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Kwa hiyo tokea mwaka jana tumekuwa na mpango maalum ambao tunauita ni Rebranding TBA, na moja kati ya huu mpango, kazi mojawapo iliyopo ndani ya huu mpango ni kuhakikisha tunaboresha makazi ya watumishi wa umma kwa kufanya ukarabati na kuboresha makazi yao. Sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam tumeanza, tumekuwa na awamu ya kwanza ambapo jumla ya nyumba na majengo 60 tulikarabati na familia 60 zilinufaika na ukarabati huo. Lakini leo tumepata fursa ya kutembelea jumla ya majengo 14 pamoja na nyumba za chini 11. Tumeona ni namna gani ukarabati umefanyika ukarabati mkubwa. Nyumba ambazo mwanzo ilikuwa ni identity, unaambiwa kwenye majengo fulani machafu, sasa hivi yamebadilika, yamekuwa kwenye hali nzuri, na kimsingi tunaona kutakuwa na tija kubwa kwa wakazi, kwa maana watumishi wa umma ambao kimsingi ndo wanufaika haswa wa haya majengo.
Ziara yote ambayo tumeifanya siku ya leo, maeneo ambayo tumepita, tumekagua awamu hii kwa maana ya mwaka huu wa fedha 2021 2022, fedha zote zilizotumika ni kutokana na mapato ya ndani ya TBA. Ni fedha ambazo zinatokana na makusanyo yetu sisi wenyewe, si kwamba ni fedha za mkopo au ni grant au kwamba ni fedha za ruzuku kutoka serikalini. Hapana, hizi fedha kwa mkoa wa Dar es Salaam, majengo yote tuliyokagua leo, maeneo yote tuliyopita kuangalia hali ya ukarabati, yote tumekarabati kutokana na fedha za ndani, na mpaka sasa tumeshatumia kiasi cha shilingi milioni 515 kwenye haya magorofa yetu ambayo tumepita pamoja na hizi nyumba za chini, na kuna maeneo mengine ambapo ukarabati unaendelea, tumepita na tumeona. Kwa hiyo niwathibitishie kwamba hii kazi ambayo tunaisema na ambayo tumepita, tumekagua, tumeona ni fedha za kwetu wenyewe. Tunasema ni fedha kutoka kwenye own source.
Awali ya yote naomba nitumie nafasi hii kushukuru serikali kwa namna ambavyo imekuwa ikitusupport TBA katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu kwa fasaha. Hivi tunavyozungumza kwa mwaka huu wa fedha tumepata fedha kwa ajili ya kujenga nyumba mpya kwa sababu kimsingi nyumba ambazo tuko nazo ni chache ukilinganisha na idadi ya watumishi wa umma waliopo. Sababu watumishi wa umma nadhani kwenye jumla nchi nzima wako kwenye 500,000 600,000, lakini kwa nyumba ambazo tunapangisha ni nyumba 6845 tu. Kwa hiyo utaona kwamba uhitaji ni mkubwa sana ukilinganisha na idadi ya nyumba ambazo tunazo.
Katika ukarabati huu tumefanya kazi ya roof, tumefanya kazi ya ilikuwa yani scope ilikuwa ni kufanya kazi ya plumbing, maana yake kurekebisha mfumo wote wa maji taka na maji safi, kwa sababu ilikuwa nyumba ni za muda mrefu. Alafu kazi nyingine ilikuwa ni kupaka rangi nje, nyingine ilikuwa ni kurekebisha roof, especially kwenye kwa mfano hapa tulipo, roof zote ni za concrete ambazo zimechoka. Kwa hiyo kulingana na scope ya kazi tulivyokuwa tumeipanga, tulianza na kazi ya rangi na plumbing. Kwa so far magorofa mengi ambayo tumepita kwa awamu hii ya pili, tumebakisha kazi ya roof tu, ambayo kazi hiyo ya roof iko kwenye procurement material imeshafika, kila kitu, tuko kwenye logistics za kuanza hiyo kazi.
Kwa jina naitwa Anna Michael Silayo, ni mkazi wa mafleti haya ya TBA. Tumeshukuru sana kwa TBA kutufanyia ukarabati wa majengo yetu. Yalikuwa yamekaa muda mrefu hayajafanyiwa ukarabati, lakini tunawashukuru kwa hiki ambacho wamekifanya katika sehemu yao, na majengo yetu yanaonekana vizuri sasa. Na tunawashukuru pia TBA ni wakarimu, hata wakija kutuona kwenye nyumba zetu wanaongea na sisi vizuri, na tunawashukuru kwamba wanaendelea kutufanyia ukarabati siku hadi siku, tunaishi kwenye nyumba nzuri na salama.
Kwa jina naitwa Anet Limo, mimi ni mke wa Mr. Limo. Tunakaa hapa, ni wapangaji katika TBA hapa. Kwa kweli kabla ya ukarabati hapakuwa na hali nzuri, lakini tunashukuru sasa hivi kumepigwa rangi kama unavyoona hivyo, majengo yanang'aa, yani hata mtu ukiwa nje huko au mbali kwa kweli unafurahia. Na pia Tunashukuru sana kwa kweli, ukilalamika chochote au ukiwaomba wafanye chochote, kwa kweli wanafanya kwa wakati na wanatusikiliza.